MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka kwa maisha tunaoishi saa hizi, mtu ambaye kwamba anaishi katika dunia hii na yuko na wakili wake, hana wasiwasi lolote litakalotokea, atasema wakili wangu atapambana nalo. Na mtu ambaye kwamba yuko na tajiri yumpenda na kumsikiliza, hana wasiwasi lolote litakaotokea, simu moja tu ataika mambo sawa. Hii ndo maisha tunaishi. Ikiwa tunategemea viumbe tunapata amani. Je, tukimtegemea Allah kweli tutaikosa amani? Hatuwezi kuikosa. Hawa ambao kwamba tunaona ni matajiri, tukiketi chini ya kivuli chao tunaishi na amani. Utajiri wao uko na mipaka na utajiri wao uko sehemu fulani. Kuna sehemu zingine wakienda waonekana wao bado mafakiri na ni maskini. Hawa ambao kwamba tunaona wako na vyeo, vyeo vao viko na mipaka au viko na muda. Juzi tu ilikuwa rais ni Uhuru, saa hii Uhuru ni raia, rais ni mwingine. Hivi ndo mambo yanavyoenda. Hakuna kitu anachomiliki binadamu atakachodumu nacho, isipokuwa sehemu ya kudumu vitu ni peponi na motoni. Starehe peponi zinadumu na adhabu na mateso motoni inadumu, lakini hapa duniani hakuna kitu kinachodumu. Sasa inakuwaje binadamu saa hizi yuko tayari kumtegemea binadamu mwenzake? Kikubwa ambacho kwamba tajiri atakusaidia ukiwa mgonjwa, atakupatia pesa ili uende ukafanywe matibabu. Lakini je, ni kweli pesa zina uwezo wa kukuponya kwa maradhi uliokuwa nayo? Allah peke yake ni tajiri wa matajiri. Allah peke yake ni mwenye cheo kikubwa kushinda wote na aliyemiliki vyeo. Allah peke yake ni mfalme wa wafalme na aliyemiliki ufalme. Allah peke yake ni wakili ambao kwamba hahitaji mashahidi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Pale unapomjalia huyu ndo awe wakili wako, huyu ndo awe tajiri unayemtegemea, huyu ndo awe mwenye cheo unayemtegemea, bila shaka hautaishi katika dunia hii ukiwa na mababaiko. Leo kila mmoja wababaika, kila mmoja ametahayari, kila mmoja kila siku yuangaika, ajui ni kipi cha sawa kufanya na kipi ambacho kwamba si cha sawa kufanya, kwa sababu wengi wetu tumetegemea viumbe kama sisi tukasahau kumtegemea Allah. Allah ambaye kwamba amesema watawakkal ala al-azizi rahim, mtegemeeni yule ambaye kwamba al-aziz, mwenye uwezo wa aina yote. Wama dhalika ala Allahi biaziz, ambao kwamba hakuna jambo lililokuwa zito kwa Allah tabaraka wa taala, na hakuna jambo ambalo kwamba Allah hawezi kulifanya. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kwa kila kitu ni muweza na anaweza kutekeleza muda wowote kwa wakati wowote ule, siku yoyote, sehemu yoyote, kwa mtu yoyote. Tumtegemee Allah ambaye kwamba ana uwezo wa kumhukumia tajiri na maskini. Tumtegemee Allah ambaye kwamba ana uwezo wa kumhukumu mwenye cheo na asiyekuwa na cheo. Tumtegemee Allah ambaye kwamba anaweza kumhukumu raisi na anaweza kumhukumu raia. Lakini hawa waliokuwa duniani wanaweza hukumu maskini washindwe kumhukumu tajiri, wanaweza kumhukumu raia washindwe kumhukumu kiongozi, lakini Allah peke yake anawahukumu wote viumbe vyake, naye si mwingine ni Allah. Wallahu khairul hakimin wa huwa arhamur rahimin, na Allah ni mbora wa kuhukumu na yeye ndo mwingi wa kumhurumia mja wake. Kisha angalieni, Allah amefungamanisha sifa mbili zake, amesema watawakkal ala al-azizi rahim, tumtegemee mwenye uwezo wa kila kitu na mwenye huruma. Binadamu yoyote utakayemtegemea uwezo wake si wa kila kitu, Na uwezo wake si wa kila siku, na uwezo wake si wa kila sehemu. Aweza kuwa na uwezo Nairobi, asiwe na uwezo Mombasa. Aweza kuwa na uwezo leo, asiwe na uwezo kesho. Aweza kuwa na uwezo na mtu fulani, asiwe na uwezo na mtu mwingine. Lakini tumtegemee mwenye uwezo wa kila kitu. Kisha anasema Arrahim, mwenye huruma. Huyu tajiri anayekuhurumia leo anakusaidia, kuna siku utamkosea yeye atakuwa tayari kukutia ndani hata kama hauna makosa. Mwekeni wiki tatu tu, nitasikia raha nikimwona yuateseka huko ndani. Hivyo ndivyo alivyofanywa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Hajakosea ndio, lakini maadamu hajataka kufanya ninachokitaka mimi. Na hawa ndio walimnunua, hawa ndio bwana wa Zulaikha akasema akrimi mathwah asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, mkirimu, mfanyie mazuri, huenda akatunufaisha au tukamfanya ni sawasawa na mtoto wetu. Hawa waliosema maneno haya ndo baadaye walibadilika wakamuingiza gerezani Yusuf miaka na mikaka, wakati wana yakini na wana uhakika Yusuf hana makosa. Kwa hiyo mtegemee yule ambaye kwamba ni mwingi wa kukuhurumia. Anakuhurumia ukimtii na pia anakuhurumia ukimaasi. Ndo pale unapomuasi ukiwa umefunga nyumba yako na unafanya maovu, bado anakusalishia, unapata oxygen, unapumua vizuri na unapata ladha ya yale maasi unayoyafanya. Pale unapomuasi, ana uwezo wa kukuangamiza na kukufanyia usipate oxygen, usipumue, lakini bado yajua kwamba wamuasi na yukuona kwamba wamuasi na wewe humuoni wakati wa muasi, lakini bado anakurehemu na kukupatia muda, ima urudi nyuma utubie au uendelee kughafilika pindi atakapokuchukua ujutie zaidi. Ndo akasema aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu llahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wala tarahu. Ewe ambao kwamba unapwekeka ukimaasi Allah tabaraka wa taala, na Allah anakutizama na anakuona, unaendelea kufanya maasi, kuna siku utasimamishwa mbele yake, utake kumweleza matakwa yako na usisikilizwe wala usitekelezewe unachotaka. Hapa duniani Allah amekupatia uwezo na amekupatia khiari, lakini kuna mambo anayataka kwako, una uhuru wa kuyatekeleza ama kuyaacha. Ikiwa leo utafanya anayoyataka Allah wakati amekupatia uwezo na khiari, kuna siku kuna yako pia utayataka mbele ya Allah. Allah yuko na uwezo wa kukutekelezea, lakini kwa kuwa duniani hukufanya anavyotaka, na yeye akhirani hata kufanyia unachokitaka. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun, utaziwiliwa na kile unachokitamani usiweze kukipata kabisa. Tuanidu bil maasi minka maulan, unafanya inadi na kumaasi wewe Mola wako, ala jahlin yaraka wala tarahu, juu ya ujinga, wakati yeye Allah anakuona na wewe haumuoni. Tusikieni hii hadithi iliyoko kwa Jami' Tirmidhi, imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tupulikeni vizuri hadithi hii kwa sababu itatubainishia chanzo ya sisi kuishi katika dunia hii na dhiki, chanzo kuishi na mateso, chanzo kuishi na mikosi, chanzo kila siku tunaishi na matatizo. Sikieni hadithi hii. Anasema man nazalat bihi faqatun faanzalaha binnasi lam tusadda faqatuhu wa man nazalat bihi faqatun faanzalaha billahi fayushiku Allahu lahu birizqin ajilin au ajil. Yoyote atakayepatwa na matatizo, atakayepatwa na shida, kisha shida zile azieleze kwa watu, asahau kumweleza Allah tabaraka wa taala. Ikiwa wewe uko na shida ambayo kwamba haikusababishi kuamka usiku na kumweleza matatizo yako Mola wako, basi bado wewe hauna tatizo, bado wewe hauna shida. Usiku ndo Allah anateremka katika mbingu ya dunia na anauliza, man yad'uni faastajiba lahu, ni nani atakayeniomba mimi nimjibie maombi yake?
Waman yasaluni fa'utiyah, ni nani atakayetaka jambo kwangu mimi nimpatie. Waman yastaghfiruni faaghfira lah, na nani atakayeniomba msamaha nimsamehe. Wakati Allah anauliza maswali haya, na mimi na wewe tunadai tuko na shida na matatizo, tunang'orota badala ya kuinuka kumjibu Allah. Mimi niko na dua hii naomba uijibu. Mimi niko na tatizo hili na jambo fulani nalitaka naomba unipe. Mimi niko na madhambi naomba unisamehe. Yoyote atakayekuwa na matatizo kisha aeleze kwa viumbe wenzake kama yeye, basi huyu haitatatuliwa matatizo yake. Kwa nini tunaacha kumweleza shida zetu yule ambaye kwamba hana shida? Tunaenda kuwaeleza shida zetu watu waliokuwa na shida, ima zaidi yetu ama kama sisi. Kwa nini tunaacha kumweleza shida zetu yule ambaye kwamba ana uwezo wa kutatua shida ya mtu yoyote kiasi kitakachokuwa shida yake? Tunamweleza mtu ambaye kwamba huenda akakutatulia ama akashindwa. Kwa nini tunashindwa kueleza shida zetu kwa Allah ambaye kwamba hata kuambia saa hii faili na foleni ni kubwa, ngojea next year? Unaenda kwa mtu ambaye kwamba umueleza shida yako, kwambia mwaka huu bajeti yetu tuliyoiweka ishakwisha, labda tukuingize kwa listi ya mwaka ujao, bajeti ya mwaka ujao. Allah ni mwenye uwezo. Ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allah, enyi watu nyinyi mafakiri kwa Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na yeye Allah ndiyo tajiri wa matajiri, na yeye Allah ndio mwenye sifa nzuri zilizokamilika zisizokuwa na mapungufu. Lakini yoyote atakayekuwa na shida amweleze Allah tabaraka wa taala, inakaribia kutatuliwa shida zake na kupata riziki kwa haraka ama kwa kuchelewa. Sikizeni mshairi anasemaje: idha aradat li fi zamani hajatun waqad ashkalat fiha alayya almaqasidu waqaftu bibabi llahi waqfata dhari'in وقلت إلهي إنني لك قاصد ولست تراني واقفا عند باب من يقول فتاه سيدي اليوم راقد. Nikipatwa na matatizo katika masiku haya, nikipatwa na matatizo wakati wowote na nikiwa na haja na sina mwingine wa kumweleza matatizo yangu na sina mwingine wa kumkusudia kwa mambo yangu aweze kunitekelezea, hapo ndipo nasimama kwa mlango wa Allah na nabisha mlango wa Allah na nanyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Bosi yoyote ukitaka kumwendea lazima uwe na agent atakayekufikisha. Bosi yoyote ukitaka kumwendea lazima upitike kwa sekretari, ulizo uko na appointment na yeye ama vipi. Lakini je, Allah tabaraka wa taala tunaweka appointment na yeye? Allah tabaraka wa taala tukitaka kufika getini kuna bawabu yotuziwia. Leo bosi hayuko, hakuna ruhusa kuingia, amesema yuko na stress, hataki kumwona yoyote. Allah muda wowote wewe utakaomuomba yokusikia na yuwajua hali yako, anaweza kututekelezea matatizo yetu kabla hatujamuomba, kwa sababu yafahamu vizuri matatizo yetu. Lakini hatutekelezei kwa kuwa anafurahika kila tunapodhalilika na kunyenyekea kumwomba yeye Allah tabaraka wa taala. Na kamwe walasta tarani waqifan inda babi man, na hautaniona nimesimama kwa mlango wa yule ambaye kwamba yakulu fatahu sayyidi alyawma rakidu, anasema mfanyikazi, bosi wangu leo amelala, hataki kusumbuliwa, hautaniona nimesimama kwa mlango huo. Allah tabaraka wa taala halali, lakini wale wote wenye uwezo, wenye nguvu, wenye mali ni lazima walale. Na alhamdulillah sisi maskini tukijiweka hata pale tutapigwa na jua, lakini tutangorota. Hao wako chini za AC na vitanda vizuri, hawawezi lala mpaka wameze tembe. Na hiyo tembe wakimeza wanalala kwa kufunga macho. Ni sawa sawa na simu imezimwa, lakini application zote ziko on. Yani yeye yafunga macho, lakini bado akili haijalala, yafanya kazi. Akiamka amechoka vile vile. Allah halali, hao wanalala. Allah tabaraka wa taala hafi, hao wanakufa. Allah tabaraka wa taala yuko na uwezo wakati wowote. Hawa hata wakibakia muda mrefu katika umri wao, wakizeeka wanapiswa pia. Pesa zao wanao, uwezo wanao, lakini hawajui kinachoingia wala hawajui kinachotoka. Kwa nini tutegemee tena viumbe, tusahau kumtegemea Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba ameumba Hawa viumbe. Fa inna tawakkul ala Allah ibadallah ibadatu sadiqin wa sabilul mukhlisin amara Allah ta'ala bihi anbiya'ahu wal mursalin wa awliya'ahu al mu'minin. Qala rabbul alamin وتوكل على الحي الذي يموت وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Allah sema tumtegemee yule ambaye kwamba yuko hai, ambaye kwamba afi, na yeye ni Allah tabaraka wa taala. Leo unapata watu wanategemea viumbe, akifa tajiri fulani wanalia, tutaishi vipi? Itakuwaje? Ameshaondoka, tutateseka, ni tabu. Je, kabla yeye kuingia duniani watu walikuwa waishi? Na je, yeye baada ya kuingia duniani maisha yatakuwa, baada ya kuondoka duniani maisha yatakuwa amestop? La. Ikiwa wewe ukipanda gari hujui dereva, walala ukiamini utafika salama unapoenda. Ukipanda ndege hujui rubani, walala ukiamini utafika salama unapoenda. Ukipanda basi hujui dereva, walala. Ukipanda treni walala. Je, hii dunia ambayo kwamba wajua aliyeumba ni nani na anaendesha ni nani? Kwa nini unaishi tena na mababaiko? Waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Ni nani anaendesha mambo ya dunia? Ni nani anaendesha kila kitu? Ni Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah huyo akajalia swara yuwala majani ya strawberry kisha yuwatoa natija miski. Allah kajalia nyuki yuwala majani ya strawberry kisha akatoa natija asali. Allah kajalia vile vidudu vidogo kama vibuu vinakula majani ya strawberry kisha vinatoa natija harir, nguo ya harir. Huyu ndo Allah mweza wa kila kitu, wakati wowote, kwa muda wowote. Amejalia bahari ambayo kwamba ametupa Musa akiwa kichanga, haikumwangamiza Musa, lakini bahari hiyo hiyo ameingia Firaun na jeshi lake na nguvu zake, wakaangamia. Amejalia kisu kile kile kilichomkata kondoo hakikuweza kumkata Nabii Allah Ismail. Allah huyo huyo ndo amejalia yule nyangumi aliyemmeza Nabii Allah Yunus hakuweza kuumia Yunus katika tumbo lile, amekuwa katika giza la tumbo na giza la bahari. Mwisho huyo akamtema Yunus akiwa mzima. Allah huyo huyo amejalia moto uliowaunguza waliowasha umeshindwa kumuunguza Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hapa nataka niwapatie funzo kwa khutba ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu Waislamu, naomba tumulikeni vizuri nyote na hasa vijana zaidi kwa hili nitakalolisema saa hizi. Angalieni Allah tabaraka wa taala, Nabii Allah Ibrahim alipotupwa katika moto aliwaambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Haya maneno ambayo kwamba Allah ameeleza moto ni maneno ambayo kwamba Nabii Ibrahim mwenye masikio, yeye aliyokuwa na masikio na akili hajasikia maneno hayo, lakini moto usiokuwa na masikio na akili umesikia inaamrishwa nini na Allah tabaraka wa taala. Na haya maneno ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, as'alukum billah, je, Allah alisema maneno haya mara moja ama alisema zaidi ya mara moja? Bila shaka amesema mara ngapi? Mara moja. Lakini moto usiokuwa na akili, moto usiokuwa na masikio ulisikia moja kwa moja Allah amesema kuwa baridi na kuwa salama kwa Ibrahim, na tena akafuata maagizo, maadamu nimeambiwa kwa Ibrahim, akawa baridi akawa salama kwa Ibrahim peke yake. Wengine ikawa ni moto vile vile, mvuke vile vile, moshi vile vile. Subhanallah, moto usiokuwa na akili na masikio inaamrishwa mara moja na Allah, inasikia inatii. Je, sisi tuliopewa masikio, tuliopewa akili, ni maamrisho mangapi tunakaririwa kila siku? Allah amesema, Allah amesema, Allah amesema. Na kila siku mtu yeye kadeti yasema inshallah Ramadhani, Inshallah nikiwa mkubwa, inshallah nikizeeka. Bal baadhi ya vijana wasema fainali uzeeni, fainali uzeeni, yani nikiwa mzee nitatubia. Hujajua kwamba kuna timu zingine hata semi final huwa hazifiki, zinatolewa faster. Kwa hiyo lazima tupate khibra na mazingatio. Ukiona wazee ni wachache, ni ishara kubwa ya kujulisha kwamba vijana hawazeeki. Sasa lazima ujiandae kabla ya kuondoka duniani. Wandhur akhi alkarim hala at-tayr allati takaffala Allahu birizqiha lam tabqa fi ushiha tantadhiru an ya'tiyaha ar-rizq bal kharajat fi as-sabah al-bakir ja'i'atan tabhathu an rizqiha fahaqqaqa Allahu laha muradaha waja'alaha ta'udu ila a'shashiha wa qad shabi'at. Angalieni hali ya ndege. Ndege hana akili, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lao ingekuwa mnamtegemea Allah haki ya kumtegemea, basi mungeruzukiwa kama anavyoruzukiwa ndege. Anatoka akiwa na njaa na anarudi akishiba. Huyu ndege yomtegemea Allah, lakini pamoja na kuwa yomtegemea Allah, haketi akingojea Allah atamteremshia kutoka mbinguni ale. Yajua lazima mimi nijitume kwa kiasi ninachoweza, lakini mwisho nitapata kile Mungu alichonikadiria. Lakini leo utapata watu wameelewa mlango wa kumtegemea Allah, wao waketi msikitini wangojee wateremshiwe kutoka mbinguni kama Maryam, anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Likulli shay'in sababa faatba'a sababa. Yoyote ambayo kwamba atakuwa yeye yuko na hana tawakkul, itakuwa na dosari katika akida yake. Na yoyote ambayo kwamba akifanya achukui sababu ya kumfikisha kwa malengo fulani, basi huyo itakuwa na dosari ya akili, ana dosari ya akili. Ni lazima utekeleze sababu. Angalieni, la haula la quwwata illa billah. Swali pekee la kujiuliza, Allah amemwamrisha Nabii Allah Musa apige bahari kwa bakora, kisha ile bahari itafanyaje? Itapasuka. Idrib bi'asaka alhajar fanfajarat, aya nyingine fambajasat, aya nyingine fanfalaka. Piga bakora yako kwa bahari, bahari itapasuka. Swali la kujiuliza, je, Nabii Allah Musa alikuwa na nguvu kubwa ndo maana alipiga bakora ile yake kwa bahari kwa nguvu kubwa mpaka bahari ikapasuka? Je, ile bakora ndio ilisababisha bahari ipasuke, ama bahari imepasuka kwa sababu ni muujiza wa Allah? Bila shaka ni muujiza. Hata mtu awe na miraba 4, awe na miraba 8, ainushe jimu, amalize mpaka ya pia ainushe, akipiga bahari hawezi pasua. Bahari imepasuka, ni muujiza ya Allah. Lakini kuna faida gani Allah amwamrishe piga bakora yako kwa bahari? Tupate funzo, hata hii miujiza inakuja kupitia sababu. Ikiwa miujiza inakuja kupitia sababu, wewe usiokuwa na muujiza wataka upate bila sababu? Haiwezekani ya jamaa. Fakulli murtaji maali al-umuri min ghairi ijtihadin rajawta al-muhala, man jadda wajada wa man zara hasada wa laysa man sahara kaman rakada. Biqadri al-kadd tuktasabu al-maali, wa man talaba al-ula sahira al-layali, wa man rama al-ula min ghairi kaddin أضاع العمر في طلب المحال، تروم العزة ثم تنام ليلة يغوص البحر من طلب اللآلي. Hauwezi wewe uko na malengo upate riziki leo kisha uketi tu. La, ukiketi bila kujitahidi na kwenda mbio na kuchokesha miguu yako hautafikia unapoenda. Ndio wenye hekima wakasema, man at'aba qadamahu qaddamahu, man at'aba qadamahu, asema at'ib qadamaka, man at'aba qadamahu qaddamahu, yani yoyote atakayechokesha miguu yake miwili kwa kuenda mbio na kuhangaika, bila shaka hii miguu itamfikisha pale anapokusudia kufika. Ndugu zangu, ila arrahmani turfa'u alayadi walaysa lighairihi naf'u alibadi wa babu arrizqi bil imani yutraku idha ayqanta fabshir bizdiyadi wathiq birabbi arrazzaq albaraya wathiq birabbi razzaq albaraya kama wathaqat bihi at-tayru al-ghawadi idha kharajat min al-awkari jaw'a ta'udu butunuha mal'a bizadi. Tuinushe mikono yetu kwa Allah tabaraka wa taala ar-Rahman, na mwingine asiyekuwa Allah hawezi kunufaisha waja wa Allah.
Na mlango wa riziki unagongwa kupitia imani, na ukiwa na yakini basi kuwa na bishara utapata zaidi katika riziki yako maadamu unamcha Mola wako, na kuwa na thika kwa Allah ambaye kwamba ni mwenye kuruzuku viumbe wake, kama vile ndege amekuwa na yakini na thika kwa Allah kwa kutoka akiwa na njaa kisha yuarudi akiwa na njaa, akiwa ameshiba. Idha kharajat min al-awkari jaw'a, anatoka kwa nyumba yake akiwa yuko na njaa, taudu butunuha mal'a bizadi, anarudi ndege yule na kisa cha tumbo lake limejaa kwa chakula. Waislamu, Allah tabaraka wa taala asema wa inna lakum fil an'ami la ibra, na nyinyi kupitia wanyama mnapata mazingatio. Nilimsikia Sheikh mmoja anaitwa Muhammad Mukhtar Shinqiti akieleza kisa cha swara. Swara huyu ilikuwa imefika muda wake wa kujifungua, ametafuta mahali aweze kujifungua, lakini wakati yotaka kujifungua ilikuwa kuna piga radi, radi inapiga, na mara nyingine radi ikipiga kama ni msituni kuna waka moto pia. Basi yotaka kuingia sehemu ajifiche katika msitu ili ajifungue kwa salama, msitu umewaka moto. Akiangalia mbele ya macho yake kuna mto, hawezi kukaribia ule mto kwa sababu kuna mamba. Na akiangalia nyuma yake kuna simba yomotea ili ampate, kwa sababu swara mwenye kukaribia kujifungua nyama yake na kuwa tamu zaidi. Na akiangalia sehemu nyingine ya nne, yaona muwindaji ndio yuwaseti vizuri ile mshale wake, amrushia muinde apate nyama. Sasa atakimbia ndani ya mto aliona mamba, ataenda msituni achomeke na moto, atabakia pale alipo yongojewa na simba au apigwe mshale na mwindaji, atafanyaje? Huyu ni mtu, ni mnyama asiokuwa na akili. Siku zote wewe ni wajibu wako ufanye kile unachoweza, na huko mbele ngojea natija kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Usijitahidi kufanya kile usichoweza, fanya kile unachoweza. Umwambie Mola wangu, mimi nimeweza mpaka hapa na uwezo wangu uko na mpaka, lakini wewe ndo uwezo wako hauna mpaka wowote, nisaidie mimi mja wako dhaifu. Akaendelea kufanya anachoweza. Anachoweza ni nini? Aendelee kujifungua, hiyo ndo anaweza. Hawezi mkimbia simba, hawezi kukimbia mshale, hawezi kukimbia msituni, hawezi kuingia kwa mto. Akasema wacha mimi niendelee na hichi ninachoweza, na Mola wangu ndio atakayeniendeshea mambo yangu. Moja kwa moja akajifungua kwa amani na kwa uzima. Allah akaleta mvua kali. Mvua hiyo ikamfanya yule mamba abakie ndani ya mto asitoke. Mvua hiyo ikafanya ule msitu uzimike. Mvua hiyo ikamfanya yule simba atafute sehemu atakaojificha asinyeshewe. Mvua hiyo ikamfanya la yule simba kwenda kujificha. Waislamu, huyu mwenye kuwinda, mvua ilipoanza kali ashapima, yataka kurusha mshale wake akimkusudia swara, lakini mshale ule ulimkosa swara ukaenda kwa simba. Mshale umemkosa swara ukaenda kwa simba. Mvua yanyesha, akaamua atafute mahali ajifiche mwindaji, na swara akaendelea kujifungua kwa amani na salama. Wallahi haitafungika milango na dhiki haitakukumba isipokuwa mwenye kukusababishia upatikane na matatizo ashakuwekea namna gani utaweza kujinasua katika hayo matatizo. Kikubwa tunatakiwa turudi kwake, tunatakiwa tujinyenyekeze kwake, tunatakiwa tufanye anayoyapenda yeye, kisha na yeye atatufanyia yale tunayotaka sisi. Waislamu, anasema mshairi, tawakkal ala arrahmani fi kulli hajatin wala tu'thiranna al'ajza yawman ala at-talabi alam tara anna Allah qala limaryama ilayki fahuzzi al-jid'a yusaqit ar-rutab walau sha'a an tajnihi min ghairi hazziha janatu walakin kullu shay'in lahu sabab. Subhanallah, tumtegemee Allah kwa kila haja na tusiwakusudie wale ambao kwamba hawana uwezo, ni madhaifu. Haumuoni Maryam? Hebu angalieni Uislamu, Maryam yuko mzima, afya yake iko sawa. Zakaria akija kuingia katika sehemu Maryam yuko, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Wakati huo Maryam yuko msichana, yuko na nguvu zake, yuko mzima, Yopate yuko na riziki, na maulama anasema yuko na riziki bimaana yuko na matunda ambayo kwamba yafaa yapatikane wakati wa ubaridi, yeye yapata wakati wa joto. Yuko na matunda ambayo kwamba yafaa yapatikane wakati wa joto, yeye yapata wakati wa ubaridi. Yani kitu ambacho kwamba si msimu wake yeye yuko nacho. Ndio Zakaria anamuuliza, anna laki hadha, umetoa wapi? Wakati huo hakuna kutuma kwa parcel na ndege, wala hakuna kutuma kwa parcel na gari. Umetoa wapi Maryam? Anasema imetoka kwa Allah, inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Wakati huu Allah amemruzuku. Lakini wakati na Maryam amepata ujauzito, wakati yeye ni mwanamwali, hajafanywa tendo la ndoa na mwanamume yoyote, amepata ujauzito. Mwanamke yoyote akijifungua hali yake inadhoofika. Je, mwanamke ambaye kwamba yeye ni mwanamwali, hajastarehe na mwanamume yoyote, ampata ujauzito, akijifungua hali yake itadhoofika kiasi gani? Huyo hajafanyiwa operation. Wake zetu baadhi lazima wafanywe operation ndio ajifungue. Huyo hakuwa na wenye kumzalisha, labda wenye kumzalisha wamama wamekuja kumsaidia au muongezee kidogo nafasi aweze kujifungua, ni yeye mwenyewe ajifungue. Hebu jiulizeni swali, hali yake imedhoofika kiasi gani? Imekuwa dhaifu sana, amekuwa hali duni sana. Wakati huo kwa kipimo cha akili yetu ndio ilikuwa yafaa ateremshiwe riziki kutoka mbinguni, kwa sababu hali yake ni duni, hajiwezi. Lakini wakati huo Allah ndio anamwamrisha tingisha mtende, tende zianguke. Wewe mwanamume unakula sima ya kilo 2, hebu nenda katingishe mtende uone kama tende zitaanguka. Hauwezi, hauna nguvu hizo. Je, huyu mwanamke wakati amejifungua ni dhaifu, Allah anamwambia tingisha mtende, tende zitateremka. Kweli alikuwa na nguvu, alitingisha tende zikateremka. Tende zimeteremka kwa uwezo wa Allah na miujiza ya Allah, wala si yeye ametingisha kwa nguvu zikateremka. Yeye tu ni wajibu wake kutekeleza maamrisho, na tija Allah ndo anajua ataileta vipi. Sasa ndo hivyo hivyo, hii ni muujiza Allah amemwamrisha afanye, ndo natija ikapatikana. Wewe ambao kwamba una muujiza wataka upate tu rahisi rahisi, ndo ukaona matatizo ya leo. Vijana wengi wameingia katika matatizo mengi, mpaka wengine wamekuwa mapilot wakati hawajasomea upilot. Nikisema hivi vijana wananielewa, maanake kila mmoja atafuta hela aenda akaendeshe ndege, akaendeshe ndege ili apate pesa nyingi. Ndio yule mwanamke Kisumu akajiua kwa shilingi 60,000 zilizochukuliwa. Vijana wengi wanataka kupata kwa rahisi, kwa haraka na nyingi. Hizi mambo matatu ndizo zimetutia kwa matatizo wengi. Tunataka tupate mali kwa rahisi, ndio maana tunaenda kurusha ndege isianguke. Ikianguka tu ushaliwa wewe kwa rahisi. Alafu tunataka tupate kwa haraka, hatutaki kuketi. Sheikh, Allah ilikuwa na uwezo kukufanya wewe upande mbegu ya mwembe na leo leo imee. Ana uwezo huo, kama vile alivyommeeshea Yunus mti aliyokula matunda yake, faambatnahu shajaratan min yaqtin. Ana uwezo, lakini kwa nini amekufanya wewe upande, upalilie, umwage maji, uketi muda mrefu? Kukupatia funzo kwamba natija na matunda yanapatikana baada ya muda ukiwa na subra. Lakini vijana leo wataka wapate kwa rahisi, wasitaabike, rahisi tu wapate, alafu kwa haraka. Wewe leo leo utakuwa bilionea, leo leo utakuwa na pesa nzuri. Ndio maana wanaingia katika mitandao wanafanya mambo ya uasharati na mambo machafu machafu, kwa sababu wataka upate views haraka, upate followers haraka, ulipe pesa nyingi, kisha mwisho inakuwa ni matatizo. Jambo la tatu, wanataka wapate nyingi kwa haraka, kwa rahisi, kisha nyingi, ndio baadaye inaleta matatizo, baadaye inaleta shida. Tunatakikana tuwe na subra. Nafunga khutba yangu Waislamu kwa kisa hichi. Hiyo ndo nafungia khutba yangu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi ya taksi, na mke wake alikuwa ni mjamzito na ni mwezi wa 9 karibuni kujifungua. Sasa hali ya kiuchumi imedorora, imeanguka sana. Miezi yote mitisa akipata, wanasema from hand to mouth, yani hakuna ile from hand to pocket, ni from hand to mouth, yani ukipata wala, ukipata wala. Hajajipanga, hali ni ngumu. Mwezi wa 9 umekaribia, ndo huu mke wake atakujifungua, yafanya kazi ya taksi, ameketi mahali yosononeka, yuafikiria, yuko na dhiki, itakuwaje leo mke wangu atakujifungua, mimi sina hata shilingi, itakuwaje? Yujiuliza maswali mengi. Hapo akaja mabinti wawili, wakaja kuongea na wale watu wa taksi, tunataka mtusaidie kutupeleka sehemu fulani, hatuna pesa. Mtu wa kwanza amekataa, Wa pili amekataa. Huyu haelewi kunaendelea nini. Anasema wale wamekataa, mimi wacha nitachukua hiyo kazi, hata kama nitalipwa nusu ya pesa yake nitaifanya tu nipate pesa, kama ni shilingi 2 shilingi 3, nipate pesa kama ni kidogo. Akauliza, nyinyi madada zangu mwahitaji kwenda wapi mimi niwapeleke? Sema sisi tunataka kusaidiwa kupelekwa sehemu fulani, sehemu ambayo kwamba tutaenda kufanya mambo ya charity, hatuna uwezo, tusaidie. Jamaa akafikiria, nadhara wafakara wakaddara, akaona nifanyeje hapa. Mwisho akasema basi wacha mimi niwachukue. Siku zote ukifanya ihsan, wallahi ihsani ile haimnufaishi unaimfanyia, inakunufaisha wewe unaifanya. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha. Akasema wacha niwapeleke. Akiwa njiani hajawafikisha, anapowapeleka ndugu yake wampigia, bwana samahani, twajua ulikuwa uko mbali, lakini mke wako amezidiwa, tukaamua tumpeleke hospitali kwa haraka. Stress hapo zimemzidi, amemlaumu ndugu yake, umempeleka vipi mke wangu bila ruhusa yangu? Sheikh, hatuna muda wa kuchukua ruhusa yako, hatuna muda wa kuwasiliana na wewe. Kwanza tunajali afya ya mtu, kisha baadaye tuangalie hayo mengine. Haiwezekani, utampeleka vipi hospitali? Sasa hiyo laumu, utampeleka vipi hospitali? Kwa sababu unajua hali ya mfuko ni hali mbaya. Bas akaambiwa tafadhali fanya haraka ufike hospitali. Akawaeleza wale mabinti, naomba ima niwashukishe hapa mtafute usafiri mwingine, na ingekuwa nina pesa ningewapa mkapata usafiri wengine mkafika mnapotaka, au twende na nyinyi nikaangalia hali ya mke wangu kule hospitali, muda mfupi nitatoka kisha niwapeleke mnapotaka kwenda. Wale mabinti wakamuuliza, kwani mke wako anaitwa nani? Akasema mke wangu anaitwa fulani binti fulani. Yuko hospitali gani? Hospitali fulani. Ambaye basi sawa, twende. Kaenda zao mpaka hospitali. Yule akamwambia dereva wa taxi, akamwambia wale mabinti, nisubirini hapa niingie narudi sasa hivi. Akawacha gari haijafungwa, nisubirini narudi sasa hivi. Ameingia kule hospitali, ana wasiwasi, majonzi, itakuwaje mke wangu leo? Anambia ndugu yake, bwana fanya haraka nimtoe mke wangu, tumtoe. Tumtoe kwa nini? Anataka kujifungua. Mimi siwezi, tumtoe. Ndugu ameenda kumuita daktari, angalia hali ndugu yangu anaposema, anasema atolewe mke wake. Daktari amuuliza, kwa nini atolewe? Kuna shida gani? Tueleze matatizo ni gani? Wajua tayari mke wako ashalipiwa bili yote, bili ya mke wako yote ishalipwa, ni wewe saa hii mwache aweze kujifungua kwa salama. Kwa furaha nyingi akasema wacha mimi basi nitoke kwa sababu ashalipiwa, endeleeni naye, wacha nikawafikisha wale wanawake wanapoenda haraka. Ametoka, akifika kwa gari yuona gari hamna mtu, wote washatoka washaenda zao. Akiingia kwa gari ameachiwa bahasha na kibunda cha pesa, ana pesa amewekewa, atafuta barua labda imewekwa hizi pesa za nani, au nifanye nini, nifikishe wapi? Haoni barua yoyote. Mwisho akiulizia yuambiwa kwamba wale wanawake uliowabeba ndio wamekulipia na wakupatia hizi pesa. Usikate tamaa, yule aliyekujalia uishi mpaka leo ashakupangia leo utaimaliza vipi. Yule atakayekujalia uishi mpaka kesho ashakupangia kesho utaimaliza vipi. Usiketi ukiumiza kichwa chako, itakuwaje? Leo wazazi wengi wanachukua mali za riba kwa sababu wanajiuliza watoto wao wataishi vipi. Leo wazazi wengi wanachukua mali ya haramu kwa sababu wanajiuliza watoto wangu wataishi vipi. La, tuweni kama mwanamke mmoja amemwona bwanake yuafa na bwana ikawa yualia, muuliza bwanangu, mbona walia? Sema nalia kwa sababu nitakuacha wewe mjane na nitaacha watoto wangu mayatima, ni nani atakayewaangalia mimi nikifa? Akaambia, ewe mume wangu, tunakujua wewe ni mzuri wa kula, lakini wewe si mzuri wa kuruzuku. Yule ambaye kwamba yuruzuku hafi, bado atabakia, lakini wewe mwenye kula ndio utaondoka, mwenye kuruzuku bado yuko. Kwa hiyo tusibabaike na maisha. Yule atakayekujalia ufike kesho, ameshakupangia kesho itakuwaje kwako. Leo ikiwa mbaya, jifurahishe kwamba kesho itakuwa tofauti na leo, na leo iko mzuri, kuwa na shukrani. Siku itakayokuwa mbaya usisahau siku mzuri aliyokupatia Mola wako. Allah peke yake tukimtegemea tutaishi kwa amani. Allah peke yake tukimtegemea tutaishi kwa raha. Allah peke yake tukimtegemea tutahuzunika. Allah peke yake tukimtegemea tutasononeka. Tumtegemeeni Allah sote, na biidhnillah tutaishi na furaha fi dunya, na Allah tupatie furaha kaburini na kesho akhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.